Sana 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 sana, twende upande wa pili, twende kwa mastaa wa kike ambao bwana kimsingi ni wabahili pia, lakini wana sababu zao tuseme, yani ni bahili lakini anajua kwa nini anafanya ubahili wake tuseme. So kama ilivyo kawaida, tunaanzia chini kwenda juu kama kawaida kabisa. So namba 5 imekamatwa na Elizabeth Michael. Bwana, naambiwa Lulu ni moja kati ya wanadada au wanawake ambao hela yake haijawahi kutoka bila hesabu kamili. Yaani kwanza haitoki kizembe. So ubahili wake una sababu bwana. Kama tunavyofahamu, Lulu amefungua duka lake la pili. Of course yeye ana supply au anauza nguo za aina mbalimbali. So sababu ya yeye kufanya haya yote na ubahili ambao yuko nao ni kwa sababu anataka kupiga hatua, let's say, kwenye biashara zake na vitu kama hivyo. So Lulu yuko pale kwenye namba 5. Yani yeye inawezekana kuwa ni watu wengi, wanawake wengi sana ni wabahili, lakini Lulu sababu ya ubahili wake ndio hiyo ambayo nimekupatia kwamba yeye bwana kimsingi anataka kukuza biashara zake. Yes, na kama ulikuwa ufahamu, Lulu pia ana shamba ambalo analima. Inawezekana tukasema shamba baadaye likaja kuwa mjengo pia. So yote yanawezekana. So listi hii imeanzishwa na Elizabeth Michael ambaye ni mbahili kwa sababu of course anataka kujenga na vitu kama hivyo. Lakini pia utoaje hela bila mahesabu? Kwa nini nikupe hela bila chochote ambacho umekifanya? Hivyo ndivyo ambavyo Lulu anaenda. So hela ya Lulu pia haitoki kizembe, na sababu ndio kama hizo ambazo si muda nimekupatia. So huyo ni namba 5. So namba 4 imekamatwa na the African Princess. Huyu ni Mpare ambaye pia ni bahili kinoma. Sote ametokea kaskazini. Sasa unaambiwa ili Nandy akupe hela yake basi uwe mmoja kati ya washikaji zake wa karibu sana, yani awe amekupenda na amekujua kwa muda mrefu. Yani sio kwamba amekuokota juzi kati alafu useme anaanza kukupa hela bila mahesabu. Of course kila kitu ambacho Nandy anafanya anakuwa amekipigia hesabu kwa muda mrefu, na ndio maana hata hela yake haitoki tu kwa sababu imejisikia kutoka. Na hiyo ndio sifa kuu ya Nandy Mpare huyu ambaye of course ni Mrs. Limo. Yeye na baba watoto wake wote ni wabahili kwa sababu yule ndio Mchaga kabisa. Kwa hiyo mambo kama unayaona humo ndani namna ambavyo hela inatoka kwa mahesabu. Kama namuona naye atakavyokuwa anapigiwa hesabu, nilikupa 2000, chenchi iko wapi? Unaona bwana? So hivyo Nandy yuko kwenye list na yuko pale kwenye namba 4. So tuenzetu kwa namba 3 ambapo hapa tunakutana na yes, Zuchu, yes, queen wa pale WCB. Sasa mpaka upate hela ya Zuchu labda uwe dansa wake, yani umedance umemaliza ndio unakuja kupata posho yako ya siku. Unakuwa umepata posho yako ya siku, au labda uwe labda alikupa nguo ufue, si ndio? Kwa hiyo bwana, hela pia ya Zuchu sio rahisi kama ambavyo unafikiria. Yani Zuchu yeye hela yake inamgharamia yeye. Kama unavyoona nywele hizo na outfit zake ndio zinazo chukua mtonyo mrefu sana. Zuchu anakuambia anaweza akatumia milioni 1 mpaka 2 kwa siku moja. Yani yote hii ni kwa ajili ya kuweka mambo yake sawa na vitu kama hivyo. So usishangae sana of course kama umegundua siku hizi rangi ya nywele za Zuchu ni za tofauti kabisa kabisa kabisa. Mara njano, mara hiyo sijui ni rangi gani. So hivi ndivyo ambavyo Zuchu yuko. So kama yeye kuna kitu kinammalizia hela basi ni outfit zake, nywele na vitu kama hivyo, lakini sio kumpa mtu. So kwenye ubahili yumo na anakaa na tunaishi naye, au sio? So huyu alikuwa namba 3. Tuanze tu kwa namba 2, ambapo hapa tunakutana na Auntie Ezekiel. Yo, sijui nianzie wapi, lakini Auntie pia ni mmoja kati ya Wapambanaji wakubwa sana. So ubahili wake unaweza kuwa na sababu kwamba kwa nini pia atoe hela, yani kwa nini nikupe hela yangu? Ndivyo ambavyo anti yupo. So hela ya anti haitoki bure. Yani hata umsifie, yani wale machawa waje au uwe chawa wake, anti unajua leo umependeza sana na hizi bidhaa za Murua mimi nazijua. Sawa, unazijua, nashukuru na vitu kama hivyo. So hela ya anti pia sio rahisi sana kutoka na ni mbahili of course. Kwa hiyo hela yake ina mahesabu makubwa, anaendesha murua, mwenzenu mumuhurumie. Unamshtukiza tu mtu, naomba 5,000 hapo, asipokupa mchoyo. Kweni jamani, Aunty Ezekiel ndio hivyo. Kwa hiyo anti bwana yuko kwenye hii listi namba 2 hapo. So tumjue jiga wa hili kundi namba 1 ambaye bwana huyu ndiye kila kitu hapa kwenye hii listi. Huyo hapo kwanza yuko na cape, unamuona eh? So Jacqueline Wolper yuko pale namba 1, Mchaga wa watu. Ukishajua kwanza ni Mchaga ujue basi hela inatoka na kuingia kwa uchungu mkubwa sana. Na ni kwa sababu mapambano kama unavyomuona, yani awe porini. Of course hapo alikuwa kwenye ujenzi wa nyumba yake. So wakati anasema mnaniuliza niko porini nafanya nini, kumbe mwenzenu yuko huko anajenga, si ndio? Sasa hii bana kwake yeye ameiweka kwamba kutafuta ni popote. So kama kutafuta ni popote, ina maana kutoa hela sio kivyo vyote. Yani hela inatolewa kwa hesabu kamili ambazo zinaeleweka kwamba hapa natoa, mtanunua simenti ngapi, mtaweka sijui vitu gani gani. Hivyo ndivyo ambavyo inakuwa, lakini hela haimtoki bure. Unaona outfit zake za upambanaji ni hayo madera, lakini kwenye events unaona anapendeza vizuri tu. Kwa hiyo usiulize kwamba kwani we Wolper anafanya nini? Wolper kama ndio hivyo unavyomuona, anauza vipodozi vya aina mbali mbali, anauzia ofisini, anauzia porini. Yote haya ni kuhakikisha kwamba biashara inaenda, hela inaingia na tunatamba nayo. So Wolper ni mama watoto wawili. Of course kuna muda watafika wote watataka kwenda shule na itatakiwa waende shule. Sasa mastaa wengi wanapeleka watoto wao kwenye shule za gharama au shule ambazo wanafundisha vizuri. Sasa shule ikiwa wanafundisha vizuri ina maana ada ni kubwa. Kwa hiyo haya mapambano yote yana sababu, niamini mimi. So ubahili wa Wolper uko very much sensible, sensitive na hauna tatizo kabisa bwana. Hii ndio list ya mastaa watano wa kike ambao hela haitoki, yani iwe na hesabu kamili. Yani hawa ni wabahili kinoma noma. Sasa kutokana na hayo, niambie nani unatamani aongezeke kwenye hii list na nani hapa tumemuonea kwamba huyo hapa hakufaa kabisa kuwepo bana. Na kusikiliza hapo kwenye sehemu ya comments. My name is Jacqueline 14 the BOB.